Sherio mama bolingo sherio. Pilipili pilipili sema kuwekea sikuwekea.
Meli! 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 We Meli!
Be?
Mimi naenda kazini.
Sawa dada.
Uwe makini na hapa nyumbani. Sawa?
Ndio dada.
Haya, kuna hela kidogo hapa unaweza ukapata shida ukatumia.
Aya, asante dada.
Haya.
Dada samani. Kuna kitu nataka nikwambie. Wivina sio rafiki mzuri wa Meki. Nimeshuhudia kwa macho yangu akitumiwa pesa na wanaume asiowafahamu na kuposti picha za ajabu, picha ambazo ni za aibu, na akitumiwa pesa na wanaume asiowafahamu.
Haya, nitakuja nishughulikie baadaye nikirudi.
Sawa dada.
Vipi Wandindi?
Ah, safi. Mambo vipi?
Poa mzima?
Wa afya kabisa.
Eti? Samahani, hivi Sengo limkuta?
Ya, Selengo yupo ndani, yupo na shemeji.
Eti? Okay, sawa. Kwa sababu nilikuwa nimepita aliniambia kuwa na maagizo yangu.
Alisema na maagizo yako.
Yeah.
Ya. Kweli maagizo ni mimi ndio nimwagiza.
Okay.
Nimwagiza bana akuite. Unajua Mage bana, mimi sitaendelea kusita kukuambia. Mage nakupenda. Na nakupenda kutoka moyoni. Yaani katika mwanamume aliyotokea kukupenda. Yaani weka kabisa kumbukumbu katika mwanamume aliyotokea kukupenda duniani ni mimi hapa Wandindi. Yaani mimi nitazidi, yani sielewi nitumie neno gani ambalo litakuwa kwako zuri. Mage kweli mimi sita sita. Yaani inafika kipindi na kaka anasema jamani, kungekuwa kuna kitu chochote labda kama labda hata uchawi hivi, yaani nifanye tu ili mimi niwe na wewe. Eh? Na mimi nataka nionekane humu mtaani na mwanamke mzuri hivi hivi hivi. Mimi hivi unanionaje mimi? Uone kama napata tabu sana kwa mwenyewe niko hivi. Eh? Alafu kwa mfano kanikubalia mimi hautajutia. Mimi ukienda kunitambulisha hata nyumbani kule kwenu, wanaona kabisa umeleta jibaba. Eh? Yaani kwanza ulinzi unakuwa kutosha pale mtaani, vile vile wazazi wanafurahi, wanaona kabisa kama umeleta trekta, kwa sababu mtu ataanza kuangalia hapa eka ngapi ya kulima, anajua kabisa mimi unaweza kunifunga hata mkokoteni wa ng'ombe. Naomba unipende, nikubalie. Eh? Yaani kungekuwa kuna sehemu labda kuna mambo ya kishirikina shirikina, mimi ningeenda hata kukushughulikia, nikuloge wewe, unipende mimi. Mimi nakupenda au mpaka nilie.
Umemaliza? Nakuza umemaliza?
Nimemaliza.
Hivi, wale mtu gani ambaye hujui kukataliwa hapa? Nimeshakwambia mara kiba kuwa sikupendi na kuchukia. Basi yani wewe una kichwa kigumu sana. Nikwambia mara ngapi kuwa sikupendi na kuchukia, sikupendi. Una ndevu, yani ndevu kama steel. Ona. Ona. Hivi hizi ni ndevu au steel wire? Ni rasta. Unatafuta gani dada yangu sasa wewe? Unavyo nikodolea macho. Alafu kingine. Huyo Selengo huyo kaniambia ana maagizo, kumbe maagizo yenyewe umemwagiza wewe mtu usiyejielewa. Mwambie tabia aliyofanya sipendi. Wewe hivi yeye ndo kwadi wako, si ndio? Nijibu, ndo kwadi wako. Ah, unajibu. Na tena nikwambie kitu. Masuala ya Mage wewe nakupenda sijui nini. Yaani mimi sitaki kupendwa, nishakwambia. Mimi sijui kuna nampenda mamangu tu basi. Masuala mengine ya kupenda, ya nini? Mage nakupenda sitaki tena. Masuala ya kunisumbua iwe mwanzo na mwisho. Umesikia mjinga wewe? Mjinga kama wewe nipeleke wapi?
Nini na wewe unacheka cheka?
Nacheka huko katuni wako kukataliwa. Yaani wewe fungu la kukosa. Bonge la baba afu linakataliwa.
Wewe unakuja kusikiliza maneno ya watu tu, watu wanazungumza mambo yao faragha, unakuja kuchungulia.
Eti ukawe trekta. Wewe ukawe trekta ukawe punda. Ukawe punda sio trekta. Kazi yenyewe mvivu. Ovyo jitu la kale.
Nataka nikiwa punda ni wewe, kwani mimi?
Sasa wewe, mimi nilitegemea wewe mwanaume mwenzangu. Wanaume sisi ndio tunabebana, tunazikana, wanawake anashega kulia. Wewe ungekuja kuja hapa hata ungeja kunisifia sifia mimi mwanamke yule anikubali. Yaani na wewe mwanaume mwenzangu naona unanicheka unaniponda na kama nasikiza umbea tu.
Wewe umeniua hapo afu mimi nikusaidie mjinga wewe. Kanunue sabuni. Sawa na.
Ah. Yaani mimi nitakuja kubaka mimi siku. Nipelekwe jela mimi. Sema napo kwenye ukipelekwa jela nakutana manyampala wanaanza wanaimba tu. Mwali mwali kaletwa. Siku mbili wanakushikashika unaanza kula malimao. Mara samaki wabichi. Unaanza kutematema tu mate mara sijui kichefuchefu si nini. Mambo ya kijinga tu. Hata ladha ya ndizi tena sisikii.
Hivi huo ndio ujinga unaokufanya ushindwe kufanya hata kazi. Yaani muda wote unachati na simu. Si ndio? Ndio ujinga unaofanya kila siku ushindwe hata kufanya kazi za nyumbani. Wenzako wanapika, wewe uko unajipiga selfie. Haya, leo akitoka majumba zile ya kwenda shule, utasoma kweli wewe? Kwa taarifa yako, upuzi wote unaofanya nimeshaupata na nimeshaambiwa. Dawa yako iko jikoni inachemka, nitakufanyia kazi.
Bwana, mjua bwana. Bwana vipi?
Fresh mwanangu, niambie.
Wala fresh.
Good.
Bwana vipi mwanangu?
Fresh mwanangu.
Uko poa?
Niko good.
Bwana Baria nakukubali wewe. Yaani wewe kama unaona kufuatilia hapa tuko pamoja huko ndani. Yaani wewe kwa siku ninavyokufuatilia na ninavyokuona hatua kwa hatua. Kama sio wawili, watatu. Kama sio watatu, wanne. Kama sio wanne, watano.
Sikia. Huyu wa saba.
Unaona? Kwa nibishia bishia. Nilikwambia dogo mwepesi. Kama yaani dogo fundi. Wewe ndio unafaa kukaa na mimi.
Wewe huwa unatumiaga dawa labda?
Ah, dawa gani? Mimi situmii dawa. Ni style gani yani unavyojiweka weka, unavyopiga pamba kama mimi, unavyo shine shine, eh? Wanakuja wenyewe.
Swaga tu. Yaani wewe unamwona jinsi alivyo kwanza ukimwangalia. Yuko vizuri kwanza mazoezi. Basi mwanzo kuna wewe mwenyewe mazoezi au na vidonda vya tumbo.
Sasa we na haya machuma chuma haya macheni mabatibati ukianguka si ndo unalia kama kopo limeanguka kama sufuria.
Huyu bwana kila siku chukuchuku. Yaani yeye analala chukuchuku kila siku. Wewe unafaa kuja kukaa na geti hili.
Kwa nini? Kwa nini?
Sio kila siku nalala na huyu mtu tunachoma na ndevu tu.
Kwa maana maanisha yani ukigeuka hivi, ukirudi acha basi.
Ndevu. Sharubu.
Oya nenda basi vipi?
Mwamka uwe show.
Yeah.
Maki kitoto kipapai kile jioni.
Jirani yangu huyu.
Yuko pale. Yaani huyu jioni kote unamkuta.
Haina noma. Ngoja nifanye mambo yangu, si unaelewa?
Huyu hata umfungie ni chumbani.
Yaani jinga kabisa, ninafurahia ujinga.
Jinga.
Yaani eti kuambia wanawake unaingiza wawili kwa siku watatu wangapi, yaani kichwa ndio linavimba kabisa. Hajui kama kuna magonjwa. Kuna ukimwi siku hizi.
Jinga, magonjwa. Magonjwa tokea hapo. Magonjwa yako kwa ajili ya watu wewe. Hivi mtu ukifa utaumwa tena? Ukiwa mzima ndio unaumwa. Lakini ukifa magonjwa ndio yanaisha pale. Na hii corona uione? Kama unaogopa magonjwa mengine. Wewe nikamchungulie mchumba.
Ndio. Wanapiga naenda kupiga leo.
Eh? Mimi siku najifunza. Wewe usijifunza kaa hapo hapo.
Yaani pale nafanya kama anapita kwenye dirisha namna hii. Utasikia kama hivi yani. Nikisikia natulia kwa huko kama tena narudi tena huko.
Sasa hata kwa kukuta watu wanaiba pambio tu makofi leo. Yaani wewe umo.
Tulia.
Ila ujinga kabisa. Ndio ninachowaza. Unaona bwana? Ngoma nilizopata ni hii hapa, hii huu mtraki fulani yani. Nimeenda kununua, mshikaji kanionyesha ile kama la Jordan. Mambo ya kibasket kama hii kaka.
Sasa hii yenyewe.
Alafu na hili hapa sasa kama la Jordan. Basket fulani hivi. Check na hii. Na hii hapa Jordan yani. So check mwenyewe.
Hizi yenyewe ukipiga hii, alafu ikakuazima machini yangu.
Yeah.
Na hiyo miwani meupe humo ndani.
Yeah.
Ah we, lazima akukubali mwanangu.
Kwa hiyo utanipa nayo macheni nini?
Nakupa hizi cheni na hii miwani huko ndani, hii nani nyeupe huko ni kali kinoma.
Ah, udadek.
Na ukipiga hiyo mwanangu, lazima wakuelewe.
Yaani Selengo nilipompania atanijua mimi ni nani.
Ah, sema nini? Wewe una shida moja.
Na kasumba nyingine.
Wewe hapo unanuka mdomo.
Mimi nanuka mdomo.
Wewe
Acha bwana.
kabisa unanuka mdomo ndugu yangu.
Kweli.
Unajisikia?
Ya kweli nanuka mdomo.
Sasa hem nisikie swaga zako. Hem jaribu kutongoza.
Yeah. Hiyo. Naanza kuanzia msalaba.
Msalaba wa nini kwani hapa kanisani?
Nakupenda Mage. I love you. Wewe ndiye sultani wa malaika wa moyo wangu, baharini na nchi kavu, nyongo mkaliaini, bandama shoga yake figo. Hautojutia maamuzi utakayochukua ukinikubali. Sitakusaliti kama Yuda Iskarioti.
Unaharibu. Yaani legeza maneno. Alafu wakati huo unaongea umemkazia macho mwanamke. Umeelewa? Yaani unalainisha maneno. Sio unaongea maneno yako magumu magumu hayo.
Okay. Nakaza macho.
Unamkazia macho alafu unalegeza maneno.
Mage. Nakupenda Mage. Mage, wewe ndio barafu wa moyo wangu. Nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe hauna tofauti na mtu aliyeshika panzi kwa kumfunika hivi na mkono pao na kumuuliza huyu panzi amekufa au mzima. Ukisema amekufa anaminya. Ukisema ajafa, ukisema amekufa anamwachia. Ukisema ajafa unaminya. Kwa hiyo naomba usiniminye kama panzi. Nakupenda Mage.
Sikia ndugu yangu. Endelea kufanya mazoezi, mimi nimo ndani.
Au sio? Mpaka jioni mimi fresh show.
Yaani umemaliza.
Okay, sasa wewe ingia ndani pumzika, ila una tega sikio kwa huku nje. Yaani kama ukisikia kama ninafanya mistake unakuja unarekebisha, sawa? Mimi naelewa wewe mzee wa totos.
Haikatai.
Au sio? Mage, wewe ndiye barafu wa moyo wangu. Wewe ni mchanganyiko wa transistor na kapasa au Bunsen burner. Mage, wewe ndio original, wengine copy. Hauna tofauti na mdudu. Mdudu tena hapo nitakuwa nichanganya. Ah, wewe. Oya mwanangu. Ah. Wewe utaelewa tu ukiamka.
Wangu nilikuwa nakutafuta. Hivyo mbona unawashwa? Kinachokuwasha ni nini? Yaani kwa akili zako ukafikiria mimi naweza kuacha urafiki na Meki. Kilichokuwasha kwa mama yake Meki ati mimi namfundisha binti yake si kuposti picha. Wewe si ungeomba na nikakufundisha, hujui? Kama una simu omba nikupatie simu, au kama ni pesa nikupatie. Ulikuwa unahitaji nini? Una kimdomo wewe binti wewe. Na ukiendelea na hizo tabia zako za ajabu za kidomodomo, pale unaacha kazi. Kumbuka bosi wako ni Meki pale. Na hii njia hii nitakuwekea mpaka hutakaa upite tena.